Kwa wale wapenzi wa magari, basi leo na kuandalia magari 10 bora ya mbeleni, yani 10 future cars. Lego. Namba 10, hii ni Edison Future EFT1. Hii ni gari ambayo ina uwezo wa kutumia solar panel, haitumii betri. Iko na cameras katika side mirror zake, na ni gari ambayo kufungua unafinya tu button na unafungua, unakutana na mandhari nzuri ya mlango ambapo kuna taa ndani na ndani kuna utapata screen ya inchi 12. Ni gari ambayo ina uwezo wa kukaa watu sita. Ni gari ambayo inatumia sola mbili. Iko sola ya nyuma ambayo ni sola kubwa kabisa, ndio hiyo hapo unaiona. Hiyo sola ina uwezo wa kuingia na kutoka kama unavyoona inavyofanya. Hiyo gari ina uwezo wa kukimbia vizuri sana, na sola yake ya mbele ni kama hapo unavyoiona, iko na sola ya upande wa mbele. Ni gari nzuri, ni gari ambayo ina uwezo mkubwa na inatumia engine nzuri. Gari namba 9 ni Rolls Royce car ambayo hii gari inakaa ni kama ambayo ni ndege fulani inayopaa. Hii gari imetoka kutoka ubunifu wa pale Marekani ambao Rolls Royce ambaye anajenga Lamborghini Countach ndo alijaribu akajafanya invention mpaka hii gari ikakuja kutokea. Na hii ni gari moja pekee katika dunia, iko peke yake, na hii gari inapatikana pale katika museum za Peterson pale Los Angeles, Marekani. Ni gari yenye interior safi kabisa kama unavyoiona, haibebi watu wengi, inabeba watu wawili, na inatumia button hizo hapo kuendesha, button ya kusonga mbele, kurudi nyuma, zote hizo unatumia hiyo button, na hiyo ndio view yake ya nyuma ya gari hiyo. Gari namba 8, gari ni Batmobile kutoka pale Dubai. Ni mashine nzito, gari nzuri kabisa kutoka pale, imeundwa kutumia miezi 8. Kampuni imetumia miezi 8 kutengeneza gari hii, na hii gari bana, historia yake imetengenezwa kutokana na ile movie ya Batman kama unaifahamu. So hii movie ndo ilifanya hii gari ikatengenezwa kulingana na ule uhalisia, inakaa kama Batman. Sasa hii gari bana, uwezo wake ni mkubwa na inatumia engine ya Ford ambayo ni engine kubwa kabisa. Sasa hii gari uwezo wake ni kwamba kwanza tukiangalia kutoka kwa mguu wenyewe, kila mguu wa hiyo gari unaiona hapo ni kilograms 500, na ningependa usikie namna hii gari inavyonguruma, yani inanguruma kama jitu fulani. Hebu ya hiyo ndo Batman na inapatikana pale Dubai Mall katika Big Boys. Namba 7 ni Hummer EV2. Hii inatoka pale Malibu. Hii ni gari safi. Hii gari bana ina uwezo mkubwa. Ni Hummer pekee ambayo mbele hii inatumia full electronic. Hii gari haina engine ya mbele, na hii ndio Hummer pekee imewahi kutokea bila engine ya mbele. Hii ni gari ambayo inaweza kimbia kwa kilomita 560. Sababu hii gari ni full electronic, basi hapo inakuonyesha nguvu ya betri ilipofikia. Battery percentage unaiona hapo kwa display yake ya mbele, itakuonyesha ni kiasi gani. Hii gari ina uwezo wa kutembea kitu inaitwa crab walk, yani kutembea kwa upande, kuhepa ground iliyo na shida. Ina uwezo wa kujivuta inchi 6 juu kulingana na kidhibiti ama kizuizi kinachoizuia hapo chini. Sasa buti yake iko mbele, na ndo nilikwambia ndio gari pekee aina ya Hummer ambayo haina engine ya mbele. Spidi yake ni kwamba inaweza kutoka 0 hadi 100 ndani ya sekunde 3 pekee, ambayo itakuwa imezidi Ferrari 458 na nusu sekunde, na kwamba hii gari bwana inatarajiwa kutoka mwaka 2024 na bei yake itakuwa inaanza kutoka dola 80,000 za Kimarekani. Hiyo ndio Hummer EV2. Namba 6 ni BMW Circular. Hii bana iko pale Munich. Aka ni kagari moja kadogo kazuri, hakana mambo mingi, lakini maajabu yake aka kagari bwana kaliitwa Circular kwa sababu ya neno recycle. Yani haka kagari material zake karibia zote imekuwa ni kitu imekuwa recycled, ni vitu ambavyo vimetumika alafu vikakuja vikakuwa recycled. Ndio maana sensitivity yake hiyo ni uhalisia kabisa, na kagari haka bwana kana starehe sana. Material zake zote ni recycled na kana uwezo wa kusense vitu tofauti tofauti. Ukitaka kafungue mlango unakapointia, kanafungua mlango. Ukitaka kawashe taa za upande kanawasha taa za upande. Ukitaka kawashe taa za nyuma pia.
Unaweka kanawasha taa za nyuma. Sasa kagari haka ukitaka pia kafungue juu, kanafungua na kanafunga. Haka ni kagari ambako BMW wameamua kuwa ka future. Namba 5 ni Mini Urbanaut. Hii ni gari ambayo inatumia token. Sasa bwana, haka ka token kako hapa ndio maisha kamili ya gari hii. Sasa hii token ina sehemu tatu tofauti ya kuweka kwa ajili ya kugeuza mandhari ya gari mara tatu. Mara ya kwanza ni hapo unapoona ilipowekwa, hiyo inaitwa vibe mode. So vibe mode is activated, kiti kinaweza geuka, screen hapo ikakuwa sawa, mkabaki mkaongea, mkakuwa na vibe kidogo na kikateremka, ni kama ambaye hakukuwa na gari hapo, inakuwa mna vibe, mna kivibe mkisikiza mziki, basi taa zake kazi yake ni kucheza kulingana na mziki ambao mmeweka. Ukitoka hapo unaweka kwa upande wa pili. Ukiweka hapo hiyo token itakuwa ni chill mode. Sasa ile kioo kinageuka kinakuwa sasa ni time yenu ya kuchill. Hiyo kila kitu kinakuwa deactivated, kiti kinakuwa kinatolewa hapo, unakuwa kwamba mnaweza pata mkalala, mkachill, mkaongea, mkakuwa sawa. Na kuna ya mwisho ambaye ni Wanderlust mode ambayo inawekwa katikati, ina deactivate ile chill mode na kila kitu kinarudi sawa. Gari inarudi kama ilivyokuwa, kila kitu kinakuwa, unaweza kuona nje. Haka kagari ni kagari ka future. Namba 4 ni Audi Grand Sphere kutoka pale Eagle Stand. So hii gari bana ni gari moja safi sana, inatumia sensitivity kwa kila kitu. Ni gari unaweza tumia kwa family kwa sababu imeinventiwa for the future of the family. Hii gari ni fully autonomous, yani ni fully electronic, kwamba hii gari ina uwezo wa kujiadjust kiti mpaka pale ambapo utakaporidhia. Ukiita hii gari bwana, steering yake ukiita tu kwa sensitivity inakuja peke yake, hahitaji kubonyeza mahali, hahitaji kufanya chochote. Hii gari inatumia sense kama binadamu. Kwa hivyo ukifanyia chochote kile inafanya yenyewe, inakuletea steering hapo. Ukitaka irudishe pia unaifanyia hivyo, inarudi. Sasa ukitaka pia kuongeza kwa mfano volume, unafanya tu kwa kando, full sensitivity ya hii gari. Kando tu unaweza punguza volume mpaka mwisho kwa kushika kando kabisa ya button, hugusi button. Ukigeuza kwa upande wa pili unaongeza volume complete. So inatumia gesture. Ukigusa hapo inaweza kuletea upande ambapo kutapata maji, ukunywe maji na ufurahie. Na hayo maji utapata warm, utapata baridi, chochote kile ambacho unachotaka. Kwamba hii gari ina uwezo wa kukimbia kwa kilomita 750. Namba 3 ni Wey Concept Car. Hii ni gari ambayo ina uwezo wa kuendeshwa popote pale, mwisho, kando, katikati. Hii gari ina uwezo wa kuendeshwa mwisho, kando na katikati. Kivipi? Hii gari kuna viti vitatu. Hichi kiti cha nyuma kina uwezo wa kurudi. Cha mwisho cha left ambacho ni cha kushoto kina uwezo wa kuendesha gari upande wa kushoto. Cha right kina uwezo wa kuendesha gari upande wa right, na cha katikati kinaweza zunguka na kuingia ukaendeshea gari hii ndani katikati. Sasa gari hii imetengenezwa pale China, na unajua Wachina wakiamua kutengeneza mashine wanatengeneza. Unaweza pata kikombe ya chai mahali popote unapotaka, unaweza ukapata wine yako kutoka kwa fridge. Ni gari poa, ni gari safi. Namba 2 ni Audi Skysphere. Hii ndio Audi ambayo ina uwezo wa kujiongeza na kujipunguza. Ni Audi moja makini, ni ambacho ukitaka kuongeza hii gari inajiongeza kwa futi 1 kulingana na venye ambavyo una uwezo unataka iende vipi. Ni gari ambayo ni autonomous na iko very comfortable. Ni gari ambayo iko na speed kali, ni gari ambayo ukiingia ndani mwenyewe unafurahia mandhari yake kwa sababu unatumia tu gestures pia inafanya kila kitu. Kwamba unaweza amua hii ni mode ya kawaida. Ukitaka sport mode unafinya hapo na steering inatoka, ambapo utakuwa unafanya sporting car. Hiyo ni kama unataka kukimbia kutumia steering, kwamba hutaki ikuwe autonomous. So headlight ya hii gari imetengenezwa kwa mandhari ya kusalimia mtu inapofika karibu. Unaona ni kama ina wave, ni kama inakusalimia hi, na za nyuma pia zinakuaga vile vile kama kukwambia bye bye. So hii ni gari moja ambayo Audi wameitengeneza kwa makini. Namba 1, Mercedes AVTR ama ukipenda Mercedes Avatar ambayo inatoka pale Dubai. Hii gari imetokana na movie ya Avatar. Kama unaipata movie ya Avatar, basi hii gari imetokana. Ukiangalia ring zake zimetengenezwa kama wale wadudu wa Avatar Ambapo ukiona jinsi ilivyo, the more hii gari inakimbia, the more hizo avatar zake ambazo hizo rims zinafanya ni kama ambaye zinatembea exactly kama avatar zenyewe ukiziangalia, ndivyo rim yake ilivyoundwa. Hii gari ina uwezo kuenda crab walk ambayo ni kutembea sideways. Nyuma inakaa kama mdudu ambaye anajifungua kama ambaye anataka kutembea. Ukitaka kupiga kona hizo wings zitaenda kulingana na venye unavyotaka. Ukiangalia mlango wake umetengenezwa exactly kama bawa tu la mdudu. Ndani pia limetengenezwa kimdudu mdudu ili gari, yani complete avatar. Steering yake ndo hiyo, kila kitu. Ukitaka iende mbele unasukuma chini, ukitaka iende kando unasukuma kando, ukitaka irudi nyuma basi unasukuma inarudi nyuma. Hii ni Mercedes moja very expensive na inatarajiwa kuja hapo mbeleni. Sasa kukapeleka haka kagari haitaji umakini mwingi sana, lakini starehe ndio nyingi na kwa anaenda design ya Avatar. E bwana, hiyo ndo specification ya magari 10 bora ambayo